Baada ya kumalizika kwa michezo iliyopita ya Ligi Kuu ya Vodacom, Watanzania wanaelekeza macho kwenye mchezo huu wa kesho ambao kama ikitokea Simba Sports Club ikapata ushindi, basi nyie wachezaji kabla mjatoka kwenye eneo la kuchezea pale, basi mtawashuhudia wachezaji wa Simba wakishangilia ubingwa. Nadhani nyie kama wachezaji hamtaki jambo hili litokee. Mkiwa kambini sasa, mnajadili jambo gani? Mnajiandaaje kuhakikisha kweli jambo hilo halitokei?
Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuko salama mpaka hivi sasa hivi pamoja na wachezaji wenzangu. Hilo swali lako kiufupi, sisi wachezaji licha ya kuwa kama hata kama watashinda ndo watakuwa mabingwa, hata ingekuwa ndo kwanza mechi ya mwanzo, sisi haturuhusu Simba watufunge. Ndio hivyo.
Sawa, wao hawaruhusu Simba wapate ushindi mbele yao. Na sasa ni wakati wa kupokea maswali kutoka kwa wanahabari. Karibuni, kuna nafasi ya maswali matano.
Abdallah Shaib Ninja, mchezo dhidi ya Mwadui, mchezo dhidi ya Azam, mliruhusu magoli ya mbali ambayo ukiyatizama moja kati ya kanuni ambazo zinafundishwa katika coaching kufanya delay defending na pia kuwa na communication, lakini aina ya magoli mlioruhusu mliwaachia wachezaji kuwa eneo la katikati kuwa huru kupiga kuelekea katika eneo la goalkeeping. Labda kuelekea katika mechi hii dhidi ya Simba, mmejiandaa kwa namna gani kuweza kuwakabili washambuliaji ambao wana uchu wa kufunga magoli, ambao makosa kama hayo ambayo mliyofanya na kuwaadhibu? Je, mmejiandaa kwa namna gani kukabiliana na situation kama hii?
Sisi kiupande wetu sisi wachezaji pamoja na walimu tumejiandaa vizuri, kwa sababu yanapotokea makosa tunafanyia kazi, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu katika mchezo wa kesho hayatojitokeza makosa hayo.
Swali la pili.
Ninja, umekuwa ni aina ya mchezaji ambaye unatoka kwenye injury kupata training siku mbili tatu, ukipata mechi mbeleni unakuwa kwenye kiwango kikubwa sana na watu wanakushangaa uone game kwako. Unaenda kucheza mechi kubwa. Ukipata nafasi ya kucheza mechi kubwa ya kesho, tutegemee nini ambayo tulikuwa tunamuona akiwa kwenye delay, kwenye injury anakuwa na high performance inaonekana, au ndio kusema tusubiri kukucha?
Kiufupi wategemee mazuri tu, yani wacha tuombe uzima tu.
Naomba kuongeza hapo Boimani. Mara nyingi unapoongelewa hata na wachezaji wengine ni kati ya beki ambaye takwimu zako ni za hatari sana. Unapoenda kucheza mchezo mkubwa, kuna style ya uchezaji unaibadilisha au ni yeye unaondoka nayo?
Kiufupi mimi uchezaji wangu yani naangalia na mtu ambaye ninacheza naye, nakuwa namsoma mwanzo. Kwa maana hiyo kila mchezaji najua jinsi gani pa kumuingia.
Swali la tatu.
Ninja, mchezo wa mwisho dhidi ya Simba ulionekana kuwakabili vizuri washambuliaji wa Simba, labda pengine umejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huu?
Kifupi mwendelezo ndo huo huo tu, yani nimejiandaa vizuri pamoja na wachezaji wenzangu kuhakikisha tunafanya vizuri.
Tumie vizuri nafasi za maswali jamani, eh? Sababu swali la maandalizi ya Ninja kama Ninja lilishaulizwa na amejibu na hana cha kuongeza. Twende.
Makocha umemaliza Shaibu, kazi iliyobaki kwa sasa ni kwenu ninyi wachezaji. Ni fursa sasa ya kuzungumza na mashabiki wako, waeleze, watoe hofu au wape hofu. Ndio wakati huu wa kuzungumza na mashabiki na wadau wa soka, hasa mashabiki wako wa Yanga. Nini unawaeleza? Maana walimu walishagusia hapo.
Kiufupi washabiki nawaeleza jambo la mwanzo wasiwe na hofu, na jengine pia wajitokeze kwa wingi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu. Naamini watakapojitokeza kwa wingi, sisi tutakapofika uwanjani, tutakapowaona wao, yani ari tutaongeza zaidi. Kifupi hivyo wajitokeze kwa wingi na wategemee mazuri kutoka kwetu sisi.
Nafasi ya mwisho kabla hatujawaruhusu.
Yes, Ninja, tumeona mara nyingi klabu ya Simba ikiwa na misemo tofauti tofauti, alama zetu, alama zao, bado ndaa na misemo tofauti tofauti kama kumotivate wachezaji na mashabiki pia. Nyie kwa upande wa Yanga kambini huko kuna kitu gani kinaendelea kumotivate nyie wenyewe, lakini pia na mashabiki ambao wanategemea kesho ushindi kwa Yanga?
Mwombe ulize tena, sijamsikia.
Rudia tena.
Maanisha hamasa yenu nyie kwa wachezaji kambini ambayo itahamasisha Mashabiki wa Yanga siku ya kesho?
Kiufupi ni mechi kubwa, yani kiufupi sisi hamasa yani inazidi tofauti na mechi nyingine. Kiufupi sisi tumejiandaa vizuri na tunapeana hamasa kwa sababu hamna mtu aliokuwa hajui muhimu wa mchezo wa kesho. Kifupi kila mchezaji yani yupo tayari na akipata nafasi basi ataifanyia kazi.
Asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Shukrani.